Na kama ambavyo nilikujuza hapo awali ya kwamba hii leo tutakuwa na wageni katika sehemu ya tatu ya kipindi chako pendwa cha Amka na Taa Bora, na tayari hivi sasa ikiwa ni saa 3:16 za asubuhi kwa saa za Afrika Mashariki, tayari tunao wageni hapa ambao tunakwenda kujadili mengi kweli kweli ambayo yamekusudiwa kuweza kuzungumzwa na wewe pia uweze kuyafahamu hayo ni mambo gani ambayo tunakwenda kuyazungumza. Ni kufahamisha tu kwamba wageni tulionao hapa studio ni wageni kutoka Wizara ya Afya, Mpango wa Taifa wa Kudhibiti Malaria. Kwa siku ya leo tuko na wageni watatu ambao mosi tunaye Lea Ndekuka ambaye huyu ni mkuu wa kitengo cha elimu na hamasa ya malaria, lakini pili tunaye Dr. Sijenunu Aaron ambaye huyu ni mkuu wa kitengo cha ufuatiliaji na tathmini ya ugonjwa wa malaria, na tatu tunaye Bwana Charles Dismas Mwalimu, huyu ni mkuu wa kitengo cha udhibiti wa mbu waenezao malaria. Wote hawa ni kutoka Wizara ya Afya, Mpango wa Taifa wa Kudhibiti Malaria ndio tulionao hapa msikilizaji. Na kikubwa ambacho tunakwenda kukizungumza kwa siku ya leo ni kuelekea siku ya malaria kitaifa ambayo itafanyika hapa mkoani Tabora mnamo tarehe 25 mwezi huu wa 4. Zimebaki takribani siku tatu tu hivi tunakwenda kuadhimisha siku hii ya malaria kitaifa ambayo itafanyika hapa mkoani Tabora. Tutajadili kwa kina zaidi siku hii ya malaria ambayo inaadhimishwa, lakini pia tutaiangazia hali ya malaria, hali ya ugonjwa wa malaria hapa nchini, lakini mkoani Tabora, na mwisho pia tutaangazia mkakati wa kinga dhidi ya ugonjwa huu wa malaria. Binafsi kwa ujumla wenu niwakaribishe, bila shaka ni mara ya kwanza kufika hapa Radio TaaBoraFM.
Asante sana.
Asante sana.
Karibuni sana, mjisikie nyumbani na bila shaka mpo tayari kwa ajili ya kumpa msikilizaji kile ambacho anapaswa kukifahamu.
Sawa kabisa, tuko tayari.
Sawa msikilizaji, hao ni wageni wetu kutoka Wizara ya Afya, Mpango wa Taifa wa Kudhibiti Malaria, na mimi jina langu naitwa Pasco Tuliano, ndiye ambaye nakuongozea kipindi hiki mpaka tamati saa 4 tutakuwa tunatamatisha kipindi hiki na mada hiyo kuelekea siku ya malaria kitaifa. Sasa tukianza moja kwa moja katika kuangazia mada yetu, tungependa kwanza kufahamu tunazungumzia siku ya malaria ambayo kitaifa itaadhimishwa hapa mkoani kwetu Tabora. Tuifahamu kwanza siku ya malaria, siku hii ya malaria ni nini, ilianzia lini, ilianzaje, kwa nini tunayo hii siku ya malaria na mambo mengine kama hayo. Nianze kwako Bi Lea Ndekuka.
Asante sana mtangazaji. Siku ya malaria duniani ni siku ambayo inaadhimishwa kila ifikapo tarehe 25 Aprili ya kila mwaka. Na lengo la kuadhimisha siku hii, tunaadhimisha siku ya malaria duniani kwa ajili ya kutafakari mikakati na juhudi za kupambana na malaria, changamoto zilizopo, lakini pia tunaadhimisha siku hii ili kuweza sasa kutoa ujumbe zaidi kwa jamii juu ya ugonjwa wa malaria, kwamba ugonjwa wa malaria upo na nini tunatakiwa tufanyeje. Sasa kihistoria, siku hii ilianza tangu mwaka 2004. Huko nyuma ilikuwa inajulikana siku ya malaria Afrika, lakini baadaye ikaonekana kwamba ugonjwa wa malaria sio ugonjwa wa bara la Afrika peke yake, kwamba juhudi zinahitajika za dunia nzima. Kwa hiyo ilipofika mwaka 2008 ikabadilisha ikawa siku ya malaria duniani. Tangia mwaka huo mpaka sasa inajulikana kama siku ya malaria duniani, na sisi kama Tanzania tumekuwa tukiadhimisha siku hiyo miaka yote hiyo. Huwa tunaenda mikoa mbalimbali kuadhimisha kitaifa, na kwa mwaka huu tumekuja mkoa wa Tabora.
Okay. Wakati ukiendelea kutoa maelezo hayo, ningependa kufahamu maadhimisho haya kitaifa kwa mwaka huu yanafanyika hapa mkoani Tabora. Kipi cha upekee kimefanya kama wizara kuona ni muhimu maadhimisho haya kwa mwaka huu yafanyikie hapa mkoani Tabora? Kitu gani cha tofauti mwaka huu na upekee kimewasukuma ninyi kama wizara?
Asante sana. Kitu cha pekee ambacho kimetusukuma ni kutokana na hali ya ugonjwa wa malaria. Baadaye mwenzangu Dr. Sijenunu ataielezea kwa undani, lakini kulingana na takwimu za ugonjwa za maambukizi ya ugonjwa wa malaria zinaonyesha mkoa wa Tabora unaongoza hapa nchini kwa maambukizi ya ugonjwa wa malaria. Kwa hiyo sisi kama wizara tukaona kwamba tuje mkoa wa Tabora kwa kuwa ndio unaongoza kwa maambukizi, ili basi tuje kuweza kuhamasisha zaidi kwa kushirikiana na viongozi wa mkoa wa Tabora, lakini na wananchi kwa ujumla waweze kutambua kwamba mkoa wao unaongoza, lakini ni juhudi gani sasa tunatakiwa tuzichukue ili kuhakikisha kwamba tunapunguza maambukizi ya ugonjwa wa malaria mkoani Tabora. Kwa hiyo ndio maana tumekuja, kwa sababu mkoa huu ndio unaongoza kwa maambukizi ya ugonjwa wa malaria.
Okay. Sawa, msikilizaji, huyo ni Bilea Ndekuka, mkuu wa kitengo cha elimu na hamasa ya malaria kutoka Wizara ya Afya, mpango wa taifa wa kudhibiti malaria. Kutoka kumsikiliza hapo akielezea kiundani zaidi kuhusiana na maadhimisho hayo ya siku ya malaria kitaifa ambayo yatafanyika hapa mkoani Tabora. Amegusia gusia pia walau kwa ufupi kwamba kwa nini maadhimisho haya kitaifa kwa mwaka huu yameletwa hapa mkoani Tabora, lakini tutapata undani zaidi hapo baadaye kutoka kwa Dr. Sijenunu. Lakini wakati tukiendelea kuzungumza haya, msikilizaji, wewe ambaye ndo kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni Amka na Taa Bora. Tuko sehemu ya tatu, sehemu ya mada, na kuna wageni hapa kutoka Wizara ya Afya, mpango wa taifa wa kudhibiti malaria. Tuko na Bilea Ndekuka ambaye ni mkuu wa kitengo cha elimu na hamasa ya malaria, lakini tupo na Dr. Sijenunu Aaron, mkuu wa kitengo cha ufuatiliaji na tathmini ya ugonjwa wa malaria. Wakati huo pia tuko na Bwana Charles Dismas Mwalimu, mkuu wa kitengo cha udhibiti wa mbu waenezao malaria. Sote tunazungumza mada hiyo ama tunajadili mada hiyo kuelekea siku ya malaria kitaifa tarehe 25 mwezi huu wa 4 2024. Lakini tutaangazia pia hali ya malaria na mkakati wa kinga. Wewe msikilizaji ambaye uko hapo, nafasi pia ya kushiriki kwa hiki ambacho tunakizungumza. Sisi hapa studio tupo wanne, lakini wewe ni mtu wa tano msikilizaji. Hiki tunachokifanya kiweze kukamilika bila uwepo wako ukiwa ni mtu wa tano. Basi fanya hivyo kwa kusikiliza, kisha utatoa maoni yako kupitia nambari ya simu ya hapa studio ambayo ni 0746 112235. Andika ujumbe wako hapo kwa yale ambayo unayasikiliza, una maoni, una mchango, una ushauri, una nyongeza, chochote kile ambacho utawiwa kufanya hivyo, basi ujumbe wako utasomwa hapa, na kama ni swali basi litajibiwa kutoka kwa wataalamu wetu kutoka Wizara ya Afya, mpango wa taifa wa kudhibiti malaria, na kama una nyongeza pia wataichukua. Naitwa Pasco Tuliano. Na sasa nigeukie kwako Dr. Sijenunu Aaron, mkuu wa kitengo cha ufuatiliaji na tathmini ya ugonjwa wa malaria. Tuanze kufahamu hali ya ugonjwa wa malaria hapa nchini, lakini pia tutaangazia kwa mkoa wetu wa Tabora ambao ndio mmeamua kwa mwaka huu kwamba muipe hadhi ya kuwa mwenyeji wa maadhimisho haya kitaifa. Karibu Dokta.
Asante sana ndugu mtangazaji. Hali ya malaria nchini Tanzania.
Unaweza ukavuta tu maiki hiyo ili usikivu uwe.
Okay. Hali ya malaria hapa nchini kwa kweli sio nzuri, kwa sababu Tanzania ni kati ya nchi 11 zenye kiwango kikubwa cha maambukizi ya malaria nchini. Na kwa mwaka 2022 nchi hizi 11 zilichangia asilimia 67 ya wagonjwa na asilimia 73 ya vifo vilivyotokana na malaria duniani kwa mwaka 2022. Kama alivyotangulia kuzungumza mwenzangu Lea, kwa mujibu wa tafiti zilizofanyika mwaka 2022, kiwango cha maambukizi ya malaria kitaifa nchini Tanzania ni asilimia 8.1.
Asilimia 8.1.
Wastani wa kitaifa ni asilimia 8.1. Lakini tukienda kuangalia kwa mkoa mmoja mmoja, tutaona kwamba mkoa wa Tabora ndo mkoa ambao unaongoza kwa maambukizi ya malaria hapa nchini ukiwa na kiwango cha asilimia 23.4. Mkoa wa Tabora unafuatiwa na mkoa wa Mtwara ambao maambukizi ni asilimia 20, na mkoa wa tatu ni Kagera ambapo kiwango cha maambukizi ni asilimia 18. Mkoa wa nne ni Shinyanga asilimia 16, na mkoa wa Mara ni asilimia 15, ukiwa mkoa wa tano kwa wingi wa maambukizi hapa nchini. Lakini pia mikoa hii inafuatiwa na mikoa ya Lindi, Kigoma, Simiyu na Geita. Kwa ujumla wake mikoa hii 9 ni mikoa ambayo kiwango cha maambukizi ni kikubwa kuzidi ile asilimia 8.1 ya wastani wa taifa.
Ya kitaifa.
Ya wao kiwango chake cha maambukizi kiko juu.
Na dokta, hapo nikijaribu kuweka sawa pengine mimi kwamba tukisema Tabora ina asilimia 23 ya maambukizi kwa wakazi wake, maana yake tunajaribu kuchukua idadi ya wakazi jumla ndani ya mkoa, alafu ile asilimia 23 ya wakazi ndio wanakutwa na ugonjwa wa malaria. Ndio tafsiri yake.
Ndio tafsiri yake.
Tukisema 8 kitaifa, maana yake wale Watanzania zaidi ya milioni 60, asilimia 8 yao wana maambukizi ya malaria.
Ndio ndo maana yake.
Okay. Sawa.
Lakini nitaka tu kuzungumzia mikoa ambayo imefanya vizuri kwa sababu tuna mikoa ambayo maambukizi ni makubwa, lakini pia kuna mikoa ambayo maambukizi yako chini, ambao sasa ukija kutafuta wastani wa kitaifa ndo unapata asilimia 8.
Ni chini mno.
Kwa hiyo tuna mikoa 9 ambao kiwango cha maambukizi kiko chini ya asilimia 1. Kiwango cha maambukizi kiko chini sana, na hiyo mikoa ni Arusha, Kilimanjaro, Manyara, Iringa, Songwe, Dar es Salaam, Mwanza, Dodoma na Singida. Mikoa 9, yes.
Okay. Sawa, msikilizaji, huyo ni Dr. Sijanunu Aaron, mkuu wa kitengo cha ufuatiliaji na tathmini ya ugonjwa wa malaria. Umetoka kumsikiliza hapo akieleza hali ya ugonjwa wa malaria hapa nchini, lakini pia kwa mkoa wa Tabora, tukiambiwa sisi mkoa wa Tabora ndio vinara wa kiwango kikubwa cha maambukizi ya ugonjwa huu wa malaria. Umetoka kumsikiliza hapo. Kama una swali, una maoni, una nyongeza, basi fanya hivyo kupitia 0746112235. Lakini baadaye nitaruhusu pia simu, msikilizaji wewe ambaye unatamani kupiga simu moja kwa moja, na utafanya hivyo kupitia nambari ya simu ya hapa studio ambayo ni 0782611178. Dokta, wakati tungali hapo kwenye swala la hali ya ugonjwa huu wa malaria, Dokta, ningependa kufahamu kwamba ugonjwa wa malaria kwa mkoa wa Tabora imeonekana mkoa huu ndio kinara.
Ndio.
Pengine ninyi kama wataalamu, miongoni mwa sababu kuu ambazo zinapelekea mikoa hii ikiwemo Tabora kuwa na kiwango kikubwa zaidi cha maambukizi ni zipi hasa?
Ugonjwa wa malaria maambukizi yake yanaathiriwa na vitu kama vitatu. Kwanza ni hali ya hewa ya mahali husika, kwa sababu mara nyingi mbu wanaoeneza ugonjwa wa malaria wanazaliana kwa urahisi zaidi katika mazingira ya joto na mvua nyingi na humidity, sijui kwa Kiswahili ni nini, humidity kubwa. Kwa hiyo mikoa ya aina hii inakuwa na uwezekano mkubwa wa kuwa na maambukizi makubwa zaidi ya ugonjwa wa malaria kama njia mbalimbali za kujikinga na ugonjwa huo zisipotumika vizuri. Lakini sababu nyingine ni utunzaji wa mazingira tunayoishi. Kwa sababu ili mbu wazaliane pamoja na hiyo kuwepo na hizo mvua na joto na humidity, inabidi kuwe kuna mazingira ya maji kutuama ndo mbu huyo anaweza kuzaliana. Kwa hiyo tukiwa na mazingira ambayo yanaruhusu maji kutuama na kuwezesha huyu mbu kuzaliana pia inachangia. Kwa hiyo ni hali ya hewa, lakini pili ni utunzaji wa mazingira yanayotuzunguka, lakini pia ni utumiaji wa njia za kujikinga na ugonjwa wa malaria.
Mm.
Kama Wizara ya Afya kwa kushirikiana na TAMISEMI, kuna njia ambazo tunashauri wananchi wazitumie ili kujikinga na ugonjwa wa malaria, na kuna afua zingine ambazo tunazitoa kwa wananchi kama serikali, lakini kumekuwa na tatizo la baadhi ya wananchi kutokupenda kutumia afua hizo kwa sababu mbalimbali zikiwepo za kimila na mwingine hapendi tu.
Mm.
Kwa hiyo unakuta zile afua zipo lakini mwananchi hapendi kutumia.
Mm.
Kwa hiyo hiyo pia inachangia kufanya maambukizi yawe makubwa ya malaria.
Okay.
Yes.
Sawa. Asante sana Dr. Sijenunu Aaron kwa ufafanuzi huo. Huyu ni mkuu wa kitengo cha ufuatiliaji wa tathmini ya ugonjwa wa malaria. Ingawa na swali jingine hapa la nyongeza, lakini swali hili ningeomba niligeuze nilirejeshe kwako Bilea Ndekuka. Dr. Sijenunu hapa ameeleza vizuri zaidi hasa zile sababu ambazo zinapelekea baadhi ya mikoa kuwa na kiwango kikubwa cha ugonjwa wa malaria kuliko mikoa mingine, hasa mkoa wa Tabora. Na miongoni mwa vitu alivyovitaja ni kwamba unakuta hali ya hewa ya eneo husika, hasa eneo kama lina joto zaidi, ni miongoni mwa sababu ambazo zinaweza zikachagiza ongezeko la mbu waenezao malaria na mwisho kupelekea ugonjwa wenyewe kuwepo eneo husika. Nikawa nimepata vitu viwili ambavyo vinanipelekea binafsi nianze kusema, halafu nitaleta kwako unijudge kama niko sahihi au siko sahihi, kwamba mbali na hali ya hewa, kwa maana ametaja mikoa ambayo ina kiwango kidogo zaidi cha malaria, ukiwemo mkoa wa Dar es Salaam, ukiwemo pia mkoa wa Iringa, kama sijakosea umeitaja hiyo mikoa.
Uko sahihi.
Ukiangalia hali ya hewa ya hii mikoa miwili ni vitu viwili tofauti. Iringa kuna baridi kali, Dar es Salaam kuna joto kali. Sasa kichwani mwangu nikasema kwamba inawezekana ni miongoni mwa sababu, lakini sababu nyingine pia pengine kwenye kipengele cha elimu pia ni sababu nyingine kubwa ambayo inachochea kuwepo kwa kiwango kikubwa cha malaria katika eneo husika. Tukianzia hapo Bilea.
Asante sana. Nafikiri ndugu mtangazaji ni sahihi kabisa kwa sababu elimu dhidi ya ugonjwa wa malaria pia ni muhimu. Wizara ya Afya inayo hiyo mikakati na afua mbalimbali ambayo inaipeleka kwa jamii. Tunaposema kinga dhidi ya malaria, baadaye mwenzangu Dismas atakuja kuielezea kwa undani, lakini mfano tunaposema tunawapa watu vyandarua, lakini endapo wale watu hawatavitumia, ina maana kwamba lile lengo halitatimia. Kwa hiyo tunapofanya hii mikakati yote, lakini kitu cha msingi pia tunachokisisitiza na pia tunakifanya ni kuhakikisha kwamba tunawapatia elimu wananchi ili waweze basi kwanza kuwa na taarifa sahihi juu ya nini wizara inafanya katika mapambano dhidi ya malaria, lakini pia ile elimu iweze kuwawezesha sasa kutumia hiyo mikakati yetu au kutumia hizo afua zetu ambazo tunazipendekeza. Na kama alivyosema, unakuta kwamba pamoja na elimu tunayoitoa kwa jamii kutumia afua za malaria na kujikinga na malaria, lakini bado kuna baadhi ambao hawatumii vile ambavyo tunasisitiza. Na takwimu zinaonyesha kwamba uelewa juu ya baadhi ya mikakati na afua zetu mbalimbali uko juu, japo kuna maeneo mengine bado hauko juu sana, lakini inapokuja swala la kutumia pia ni sababu nyingine. Kwa hiyo mtu anaweza akawa anajua kabisa kwamba natakiwa nifanye hivi ili nijikinge na malaria, lakini basi tu hatumii chandarua, na hiyo inatokana sasa na mila mbalimbali. Kuna sababu nyingi ambazo zinawafanya watu wasitumie.
Sababu sawa, nitarejea hapo kwenye sababu. Kwa sasa tuelekee kwa ndugu Charles Dismas Mwalimu, mkuu wa kitengo cha udhibiti wa mbu waenezao malaria, tupate kufahamu kutoka kwake kuhusiana na mikakati ya kinga dhidi ya ugonjwa huu. Lakini kabla sijamruhusu hapa kuzungumzia hilo, msikilizaji, nazidi kukukumbusha nafasi ya kushiriki nasi hapa studio kwa kile ambacho unaendelea kukisikiliza hapa ni kupitia nambari ya simu 0746112235. Kumbuka Tunazungumzia mada kuu ambayo ni kuelekea siku ya malaria kitaifa itakayofanyika hapa mkoani Tabora tarehe 25 mwezi huu, na tunaizungumzia maadhimisho haya ya siku ya malaria, lakini pia hali ya ugonjwa huu pamoja na mikakati ya kinga dhidi ya ugonjwa huu. Naitwa Pasco Tuliano na hapa studio tuko na wageni kutoka Wizara ya Afya, Mpango wa Taifa wa Kudhibiti Malaria. Tuko naye Bi Lea Ndekuka ambaye ni mkuu wa kitengo cha elimu na hamasa ya malaria, lakini pia tuko naye Dr. Sijenunu Aaron ambaye ni mkuu wa kitengo cha ufuatiliaji na tathmini ya ugonjwa wa malaria. Pia tunaye Bwana Charles Dismas Mwalimu, mkuu wa kitengo cha udhibiti wa mbu waenezao malaria. Karibu sana msikilizaji, na moja kwa moja tupate kusikia kutoka kwako ndugu Charles Dismas Mwalimu, karibu sana.
Ya, asante sana ndugu mtangazaji. Ya, nafikiri wenzangu washazungumza hali ya malaria, lakini na baadhi ya sababu zinazosababisha uwepo wa ugonjwa wa malaria katika maeneo mbalimbali ya nchi. Lakini mimi nianze kwa kusema kwamba ugonjwa wa malaria ni ugonjwa ambao unasababishwa na vimelea wanaoitwa kitaalam Plasmodium, ambao hao vimelea wanaishi kwenye damu na huwa wanakula damu kwenye mwili wa binadamu. Na vimelea hao wanasambazwa na mbu, na lazima awe ni mbu jike kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Na ndio maana mikakati yetu tunayoitekeleza kwa ajili ya kudhibiti malaria inalenga kwanza uchunguzi, na ukishatambua kwamba mtu ana ugonjwa, ana vimelea wa malaria, basi inapaswa kupewa tiba sahihi. Lakini vile vile, na hii ni kutokana na kwamba hicho kimelea kinaishi kwenye mwili wa binadamu na kwenye damu. Kwa hiyo ili uweze kutambua kwamba huyo mtu ana malaria au ana malaria, ni lazima uchukue damu uiangalie ili kuweza kutambua uwepo wa hivyo vimelea. Na hapa ndipo ule umuhimu wa kuwahi kwenye kituo cha kutolea huduma na kupewa tiba sahihi unakuja. Lakini kama nilivyosema kwamba zaidi ya kwamba unasababishwa na kimelea hicho kinachoitwa Plasmodium, lakini unaenezwa na mbu, na huyu mbu ni mbu jike kutoka kwa binadamu mmoja kwenda kwa binadamu mwingine. Na hapa ndio maana tunasema kwamba kuna umuhimu sasa wa kuwa na mikakati inayomlenga kumdhibiti mbu. Na Dr. Sije ameizungumzia, lakini na mwenzangu Lea vile vile ameizungumzia. Na mikakati tunayotumia kwa ajili sasa ya kumdhibiti huyu mbu ili asiweze kueneza vimelea wa malaria kutoka mtu mmoja kwenda mtu mwingine, tuna afua kubwa tatu. Afua ya kwanza kabisa ni udhibiti na usimamizi wa mazingira. Amezungumza Dr. Sije vizuri sana kwamba mbu anahitaji uwepo wa maji yaliyotuama. Hapo ndipo sehemu ambayo mbu anataga mayai yake. Lakini katika hayo mazingira yenye maji yaliyotuama lazima kuwe na joto ambalo linamruhusu yule mbu kuishi vizuri, lakini na unyevunyevu kwenye anga ambayo ndio inaitwa humidity. Kwa hiyo ndio maana amesema kwamba katika hii mikoa yote ambayo ina kiasi kikubwa cha maambukizi ya malaria, hali ya hewa zinafanana, kwa sababu kwamba joto liko la juu, kuna humidity, lakini ukiangalia kwenye mazingira yanayowazunguka binadamu kuna mazalia ya kutosha ya kumruhusu yule mbu kuzaliana. Kwa hiyo sasa ni jambo la muhimu sana wananchi kuhakikisha kwamba wanayaweka mazingira yao kwenye usafi ili kuhakikisha kwamba hakuna maji yanayotuama, kwa sababu kukiwepo na maji yaliyotuama yanaruhusu mbu kuzaliana na inakuwa ni chanzo cha maambukizi ya malaria. Kwa hiyo mkakati wa kwanza ni lazima ulenge usafi wa mazingira. Na hapa tunasema kwamba wananchi wahakikishe kwamba kwenye mazingira yanayowazunguka kusiwe na maji yaliyotuama.
Usafi wa mazingira.
Maji yote ambayo yanayotuama kwa zaidi ya siku 7 yanaruhusu mbu kuzaliana. Na mwananchi akichukua jitihada za makusudi za kuhakikisha kwamba haya maji anayafanya yasituame kwa kipindi hicho cha zaidi ya siku 7, basi huu ni mkakati endelevu na mara nyingi hauna gharama kubwa, kwa sababu mwananchi anaweza akafanya ukatusaidia sana kuzuia rasilimali zinazotumika kwa ajili ya kununua dawa, kwa ajili ya kumtibu binadamu. Lakini vile vile ukumbuke kabisa kwamba binadamu anapopata maambukizi hata shughuli zake za kiuchumi zinasimama. Mkakati mwingine wa pili sasa ni matumizi ya vyandarua yaliyowekwa viuatilifu vya muda mrefu.
Ndugu mtangazaji, nafikiri sina uhakika kwamba mwaka jana ulikuwa huko hapa Tabora. Kwa kuzingatia kwamba Tabora ni miongoni mwa mikoa, ni mkoa wa kwanza unaoongoza kuwa na maambukizi ya kiasi kikubwa. Mwaka jana Wizara ya Afya kwa kushirikiana na TAMISEMI tulileta kampeni ya ugawaji wa vyandarua kwenye kaya kwa lengo la chandarua kimoja kwa kila watu wawili. Tulisambaza zaidi ya vyandarua milioni 1.9 na hii kwa mkoa wa Tabora tu.
Kwa mkoa wa Tabora tu.
Na hii ilikuwa ni jitihada za makusudi baada ya taarifa za ufuatiliaji wa viashiria vya malaria kuonyesha kwamba mkoa wa Tabora ni miongoni mwa mikoa inaongoza. Na vile vile tulifanya kampeni hiyo Kagera. Kwa hiyo usambazaji wa vyandarua na matumizi sahihi ya vyandarua ni mkakati wa mwingine wa pili unaosaidia kudhibiti mbu wanaoeneza malaria. Kwa sababu kama unavyofahamu shughuli za mbu, mara nyingi mbu wanauma wakati wa usiku.
Kabisa.
Chandarua kinatakiwa kitumike wakati wa usiku. Na hapa ninakuja kwenye maelezo aliyokuwa ameyatoa mwenzangu Lea Ndekuka kwamba kuna changamoto ya swala la matumizi ya vyandarua. Watu wamekuwa wanapewa vyandarua lakini hawavitumii, wengine wamevitumia kwa ajili ya kufugia kuku, wengine wanavitumia kwa ajili ya kuvulia, lakini chandarua hiki kimsingi kimetolewa na serikali na mwananchi anapewa bila malipo, sio bure, ni bila malipo kwa sababu serikali inagharimia.
Bila malipo ya.
Na lengo ni kuweza kuwakinga na maambukizi.
Okay.
Kwa hiyo tulisambaza kama nilivyosema zaidi ya vyandarua milioni 1.7 kwa mkoa mzima wa Tabora.
Kwa mkoa mzima wa Tabora. Na mimi nakumbuka nilipata pia mimi. Ni miongoni mwa wanufaika, naweza nikasema hivyo.
Sahihi kabisa. Lakini vile vile tunasambaza vyandarua kwa makundi maalumu, kwa mama wajawazito na watoto umri chini ya mwaka mmoja. Kwa sababu hili ni kundi ambalo kimaumbile wako katika hatari kubwa ya kupata maambukizi ya ugonjwa wa malaria. Kwa vile vile kuna mkakati huo kwa mkoa wa Tabora, lakini na kwa mikoa mingine kwa nchi nzima tunasambaza vyandarua kwa wajawazito. Mjamzito anapokwenda kliniki ile mara ya kwanza anapewa chandarua, na anapojifungua mtoto, anapokwenda kwa ajili ya chanjo ya measles na rubella, mtoto naye anapewa chandarua. Na hii ni kuhakikisha kwamba angalau vyandarua vinaendelea kuwepo kwenye jamii na kuhakikisha kwamba wananchi wanavitumia vyandarua hivyo.
Okay.
Na niseme tu kwa mwaka huu kwenye mwezi wa 7, wa 9 na wa 8 vile vile tutasambaza vyandarua kwa kupitia wanafunzi kwa mkoa wa Tabora na Kagera.
Mkoa huu wa Tabora.
Na hii ni kwa kusisitizia hiyo hiyo kwamba tunataka tuhakikishe kwamba kiwango cha maambukizi hicho alichokisema Dr.
Okay.
Sijenunu cha asilimia 23.4 itakapofika angalau mwakani, angalau tuweze kuhakikisha kwamba tumepunguza maambukizi ili kuweza kufikia lengo la taifa. Lengo la taifa tulilolipanga itakapofika 2025 tunataka kiasi cha maambukizi kiwe ni asilimia 3.5.
Okay.
Kutoka kwenye wastani aliyosema Dr. Sije wa asilimia 8.1 ifikie 3.2. Na mikoa hii ambayo ina kiasi kikubwa cha maambukizi ndio mikoa ambayo tunayoilenga zaidi, kwa sababu tunajua kabisa kwamba, na nafikiri na wananchi wanafahamu kwamba malaria ni miongoni mwa ugonjwa ambao unaongoza kwa vifo, lakini kwa kusababishia watu kutokufanya shughuli zao za kawaida. Kwa hiyo kwa upande tuna afua nyingine tunayotekeleza, lakini kwa kipindi kirefu sasa hivi hapa kutokana na uhaba wa rasilimali fedha hatuitekelezi, lakini ni miongoni mwa afua ambazo zinashauriwa na Shirika la Afya Duniani zitumike. Tuna afua ya upuliziaji wa viuatilifu ukoko kwenye kuta ndani ya nyumba. Na hii ni afua mojawapo ambayo inashauriwa kutumika katika maeneo ambayo yana kiwango kikubwa cha malaria. Na sasa hivi hapa Wizara ya Afya kwa kuhakikisha kwamba ni afua mojawapo ambayo tunataka itumike, tumeanza jitihada za makusudi kwa ajili ya kutafuta rasilimali, kwa ajili ya kupata rasilimali fedha, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mkakati wa upuliziaji wa viuatilifu ukoko kwenye kuta ndani ya nyumba na wenyewe tunautekeleza.
Okay.
Tumeanzisha, nafikiri Lea labda angeweza akalizungumzia, lakini naomba tu nilizungumzie kwa sababu nazungumzia upungufu wa rasilimali. Tumeanzisha baraza la kutokomeza malaria ambao lengo lake kubwa ni kwa ajili ya kuhamasisha upatikanaji wa rasilimali fedha ndani ya nchi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ile mikakati ambayo imekosa rasilimali za kutosheleza kwa ajili ya Tekeleza ili tuweze kufikia lengo la taifa la kutoka kwenye kiwango cha asilimia 8.1 mpaka asilimia 3.5 ifikapo 2025, basi tunaweza kulifikia. Kwa hiyo hilo baraza la kutokomeza malaria lengo lake kubwa ni kuhamasisha upatikanaji wa rasilimali za ndani kwa ajili ya kutekeleza mikakati ile ambayo haina rasilimali. Na miongoni mwa mikakati ambayo kidogo ina changamoto ya rasilimali ni huo mkakati wa upuliziaji viuatilifu ukoko kwenye kuta ndani ya nyumba, lakini na mkakati wa upuliziaji wa viwadudu vya kibiolojia kwenye mazalia sehemu ambazo mbu wanazaliana. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, hiyo ni mikakati ambayo tunayoitekeleza, lakini nimesema kwamba pamoja na mikakati hii kinga, lakini kuna mkakati wa uchunguzi na utoaji wa tiba sahihi, kwa sababu tunahamasisha vile vile wananchi wahakikishe pale wanapoona wana dalili za malaria, na dalili ya kwanza kabisa malaria ni homa, aende kwenye kituo cha kutolea huduma, akifika achunguzwe kwa kutumia kile kipimo cha haraka, na akionekana kwamba ana vimelea wa malaria basi apatiwe tiba sahihi, kwa sababu malaria ukiichelewesha ndani ya masaa 24 yanaweza yakaleta kifo. Kwa hiyo tuna mikakati ya kinga, lakini vile vile niseme tu kwamba vile vile wananchi wahakikishe kwamba wanapoona dalili ya homa, hususan kwa mkoa wa Tabora ambao una kiasi kikubwa cha malaria, basi wawe kwenye vituo vya kutolea huduma, achunguzwe, na akionekana kwamba ana vimelea wa malaria basi apatiwe tiba sahihi, kwa sababu sisi tunasema sio kila homa ni malaria. Unaweza ukawa na homa lakini isiwe ni homa ya malaria. Kwa hiyo matumizi sahihi ya dawa ni pale ambapo mwananchi atakwenda kwenye kituo cha kutolea huduma akiwa na homa, akipimwa na akithibitika kwamba ana vimelea wa malaria, basi ndio apewe tiba sahihi, kwa sababu malaria inasababishwa na kimelea hicho nilichosema aina ya Plasmodium na inaenezwa na mbu. Kwa hiyo ili uweze kukitokomeza au kukiua hicho kimelea ni lazima utumie dawa na lazima umalize dozi ambayo umeshauriwa na mtaalamu. Kuna tabia kidogo wananchi anakunywa labda leo zile alu tatu au dawa mseto tatu, alafu baada hapo akijisikia tu kidogo homa imenani anaacha.
Akijisikia tu tofauti kidogo.
Ukifanya hivyo utakuwa, hayo sio matumizi sahihi ya dawa, lakini vile vile ni moja ya sababu ambayo inasababisha kujenga usugu wa vimelea wa malaria dhidi ya hizo dawa ambazo zinatumika. Asante sana.
Okay. Sawa, amezungumza vizuri kweli kweli Bwana Charles Dismas Mwalimu. Amezungumzia mikakati karibia minne hivi. Mkakati wa kwanza ni usafi wa mazingira. Lakini umezungumzia pia matumizi ya vyandarua vyenye dawa, lakini pia ukazungumzia matumizi ya hizi dawa za wanasema za kupulizia hizi ndani ya nyumba.
Ndani ya nyumba kwenye kuta
Alafu pia mwishoni hapo umesisitiza swala zima la kutiba, kwa maana pia fika kwenye kituo cha afya, ufanyiwa vipimo sahihi, ugundulike kwamba una ugonjwa huu ni malaria kweli, halafu upewe dozi ambayo ni stahiki.
tiba sahihi.
Asante sana Bwana Charles Dismas Mwalimu kwa ufafanuzi huo. Na msikilizaji, bado tuko hapa. Umetoka kumsikiliza mkuu wa kitengo cha udhibiti wa mbu waenezao malaria Bwana Charles Mwalimu, na kukumbusha piga simu hivi sasa kupitia nambari ya simu ya hapa studio ya 0782 611178. Piga simu hivi sasa kama una swali, una maoni, una nyongeza yoyote, una chochote ambacho unatamani kuweza kuongezea, tukiwa tunazungumzia mada hii ikiwa ni kuelekea siku ya malaria kitaifa ambayo itafanyika hapa mkoani Tabora siku hiyo ya tarehe 25 mwezi huu wa 4. Itakuwa ni Alhamisi, eh?
Ndio.
Itakuwa ni
Alhamisi. Na pengine hii itafanyika maeneo gani hapa Tabora, Bilea?
Asante sana mtangazaji. Siku ya malaria duniani itafanyika katika viwanja vya sekondari ya Uyui. Pale ndo tutafanya maadhimisho yetu kwa siku hiyo ya tarehe 25, lakini pia tutaanza tarehe 24 ambayo tutakuwa na huduma mbalimbali za afya zitafanyika pale. Tunao wadau mbalimbali kutoka ngazi ya taifa na hapa mkoani ambao watakuwa na maonyesho ya huduma za afya, lakini ikiwepo Upimaji wa malaria na kupata elimu juu ya ugonjwa wa malaria pamoja na afya kwa ujumla wake. Kwa hiyo itafanyika hapo, lakini pia mtangazaji, nilipenda pia niwakumbushe wananchi juu ya kauli mbiu yetu ya siku ya malaria duniani inasema huduma za afya kwa kuzingatia uhitaji, jinsia na haki kwa wote, zero malaria inaanza na mimi. Kwa hiyo ndo kauli mbiu yetu. Tunategemea mgeni rasmi atakuwa ni Mheshimiwa Waziri wa Afya. Kwa hiyo wananchi wote tunawakaribisha sana.
Ummy Mwalimu.
Ummy Mwalimu. Ndio.
Okay. Sawa, asante sana Bi Lea kwa ufafanuzi huo, lakini ningependa kufahamu zaidi. Nirejee hasa sasa hili atachagua wa kujibu. Ni dokta utajibu au bwana Charles utaweza kulijibu? Nataka kufahamu wakati mnaendelea na taratibu hizi, hasa mikakati ambayo umeielezea Bwana Charles Mwalimu kuhusiana na mikakati mlionayo katika kutekeleza adhima yenu ya kuhakikisha kwamba taifa kama taifa linapunguza zaidi zile asilimia za maambukizi ya malaria, lakini kila kitu kina changamoto zake. Ningependa nifahamu changamoto kubwa ambazo mnakutana nazo ninyi kama watu ambao mpo ndani ya wizara husika, mpo katika kitengo husika cha kudhibiti malaria, changamoto kubwa ambazo mnakumbana nazo katika ufanikishaji wa utekelezaji wa haya malengo ni zipi hasa hasa kutoka kwa jamii na tuseme jamii kiujumla?
Okay, labda nitaanza alafu na wenzangu nafikiri hii inaweza kila mmoja wetu hapa akazungumzia, sababu mara nyingi ni vitu ambavyo tumekuwa tukifuatilia.
Kwa nafasi yake ndio.
Lakini cha kwanza niseme, na hili mwenzangu Lea Ndekuka alilizungumzia kwamba unajua hizi afua tunategemea tunapozipeleka kwenye jamii, tunategemea jamii iwe na mwitikio wa kuzitumia. Kwa sababu kama nilivyosema kwamba malaria inaenezwa na mbu na inasababishwa na kimelea kinachoitwa Plasmodium. Kwa hiyo changamoto kubwa ambayo tumekuwa tukikabiliana nayo ni mwitikio usio sahihi wa jamii katika kuzipokea hizi afua tunazozipeleka, ikiwa ni pamoja na matumizi yasiyo sahihi ya hizi afua. Kwa hii ndio changamoto ambayo sisi tumekuwa tukiiona, na mara nyingi ina uhusiano wa moja kwa moja na jamii ambao ndio walengwa wakubwa. Kuna changamoto zingine, lakini nafikiri hizo ni changamoto za kiutendaji ambazo unaweza ukakuta sasa hivi hapa mabadiliko ya tabia nchi ambayo nafikiri unayafahamu kwamba mwenzangu amesema kwamba malaria moja ya sababu za kimazingira zinazosababisha uwepo wa malaria ni joto, na nafikiri unafahamu ulimwengu sasa hivi hapa unakumbwa na changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi, ongezeko la joto ambalo limekuwa likisababisha mbu kushamiri kwa kiasi kikubwa, mvua kupita kiwango ambazo zinasababisha mazalia.
Kabisa.
Hizi ni changamoto ambazo kiukweli ziko kwenye mazingira ambazo huwa ni mara nyingi inakuwa ni changamoto kukabiliana nazo kwa sababu zinakuja bila kutegemea. Lakini kubwa ambalo tunaliona lina uhusiano wa moja kwa moja na jamii ni mwitikio usio sahihi wa jamii kwenye hizi afua ambazo wanapelekewa, kwa sababu kama vyandarua tunategemea kwamba mwananchi akipewa kile chandarua akitumie ili kuweze kumsaidia kumkinga na maambukizi ya malaria, lakini unakuta kwamba mara nyingi tunavipeleka hivi vyandarua, wananchi wanavitumia kwa ajili ya kufugia kuku, wengine wanavitumia kwa ajili ya kuvulia, lakini wengine wamekuwa wakivihusisha vyandarua na imani ambazo kidogo zisizo sahihi. Kwa mfano, wengine wanasema ukitumia chandarua inapunguza nguvu za kiume. Kwa hiyo hizo ni changamoto ambazo tunakabiliana nazo. Nafikiri wenzangu wanaweza wakawa na zaidi ya kuongeza kwenye hayo ambayo mimi nimeongea.
Dr. Sijanunu Aaron, kwa nyongeza hasa changamoto ambazo mnakutana nazo, umeeleza vizuri juu ya hali ya ugonjwa na takwimu hizo umetutajia, lakini changamoto ni zipi ambazo mnakutana nazo?
Changamoto ni nyingi, lakini kimsingi kwa upande wa jamii, changamoto kubwa ambayo tunakutana nayo na kutoka kwenye jamii ni kuto kutumia hizi afua ambazo zinashauriwa kama vyandarua kwa sababu mbalimbali ambazo mwenzangu Dismas amezieleza vizuri sana, kwa hiyo haina haja ya kurudia. Kwa hiyo tatizo kubwa kwa upande wa jamii ni matumizi madogo ya afua ambazo zinashauriwa zitumike ili kupunguza maambukizi ya malaria, ikiwepo vyandarua, Lakini pia swala zima la usafi wa mazingira na kuto kuruhusu kuzungukwa na maeneo ambayo yana maji yaliyotuama kama jamii.
Mm.
Hizo ndo changamoto kubwa ambazo tunazipata kutoka kwenye jamii.
Okay. Bilea, mambo ni mengi, changamoto ni nyingi.
Ya, asante sana. Nafikiri wenzangu wameziongelea vizuri, na mimi kama mtu ambaye nahusika zaidi na elimu na hamasa kwa jamii nakubaliana kabisa na wenzangu walichokisema, na labda tu nitaongezea hapo kidogo kwamba unajua tunapotekeleza hizi afua kama Wizara ya Afya, Mpango wa Taifa wa Kudhibiti Malaria, tuna mambo ambayo tunatekeleza sisi kama sisi, lakini tuna mambo ambayo tunatamani pia wanajamii kama jamii wafanye wao kama wao. Kwa hiyo pia naona kuna ile changamoto ambayo wanajamii kidogo wanakuwa hawatimizi ule wajibu wa kusema kama tunasema labda utunzaji wa mazingira, sisi eneo letu kama sehemu fulani, labda ni kijiji fulani au ni eneo fulani, tufanye nini sisi kama sisi kwa kujikusanya wenyewe na kujihamasisha wenyewe. Kwa hiyo ile hamasa tunatamani pamoja si kuwaelezea kwamba malaria inaua, mjikinge, tunawaletea vyandarua, lakini tunatamani pia wao kama wao wajihamasishe, yani wajikusanye wenyewe na kufanya baadhi ya maeneo kujipangia wenyewe, labda katika eneo letu, kijiji chetu, siku hii ya leo labda tunaamua ni siku ya utunzaji wa mazingira na usafi wa mazingira, basi wanafanya kama wao na vinakuwa ni vitu endelevu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunafanya sisi kama wizara, lakini kuna vitu ambavyo tunaomba jamii kama wao kama wao pia vile ambavyo viko ndani ya uwezo wao waweze kuvifanya.
Mm.
Kwa hiyo nilitamani pia hilo tulione likiwa zaidi, yani linatokea zaidi kutoka kule kwa wanajamii wenyewe. Asante sana.
Okay.
Lakini pia kuongezea hapo, ndugu mtangazaji, hiyo tumezungumzia zaidi kwa upande wa udhibiti wa mbu.
Ndio. Mm.
Changamoto nyingine tunaipata kwenye upande wa tiba ya malaria kwenye jamii.
Mhm.
Kama mwenzangu alivyozungumza hapo awali, tunasema kwamba sio kila homa ni malaria. Kwa hiyo mwananchi kabla ya kutibu malaria anatakiwa apime, na baada ya kugundulika na malaria ndo atumie dawa za malaria ambazo ameshauriwa na wataalamu.
Mm.
Lakini tatizo tulilonalo sasa hivi, wananchi wengi, mtu akihisi tu ana dalili ya malaria, anaenda duka la dawa, ananunua dawa, anakunywa, na saa nyingine anakuwa ametumia dawa ya malaria wakati hana malaria. Na tatizo hili mara nyingi limekuwa likichangia kusababisha usugu wa wale wadudu kwa dawa ya malaria. Na wananchi wengine hata kama akigundulika na malaria, akapima, akapewa dawa, akijisikia vizuri amalizi dozi. Anakunywa tu siku ya kwanza, ya pili, akiona mpata nafuu amalizi dozi yote. Nayo inachangia kwenye usugu wa dawa za malaria. Lakini pia tunasema mtu ukiwa na dalili za malaria ni muhimu kupata tiba mapema. Yaani uende ukapime mapema na ukigundulika utibiwe mapema. Hii inasaidia sana kwenye kupunguza uwezekano wa yule mtu ambaye ana malaria kumwambukiza mtu mwingine.
Mm.
Kama alivyosema Dismas wakati anazungumza, wadudu wanaosababisha ugonjwa wa malaria wanaishi kwenye damu ya binadamu, na mbu akimuuma ndo anahamisha wale wadudu anapeleka kwa mtu mwingine. Kwa hiyo ina maana mtu anapokaa na ile wadudu kwenye damu yake bila kuwatibia muda mrefu, anakuwa ana uwezo wa kusababisha wale mbu wasambaze ile malaria kwa watu wengi zaidi kwa muda mrefu.
Mm.
Kwa sababu anakuwa akimuuma hivyo anamkuta na vile vimelea, anaenda anauma mtu mwingine anamhamishia.
Mm.
Kwa hiyo pia hiyo ni kupima mapema na kutibiwa mapema ni afua muhimu sana kwenye kupunguza uwezekano wa wale wadudu kusambazwa kwa watu wengine.
Okay.
Kwa hiyo tutumie pia nafasi hii kuwaomba wananchi wakisikia dalili za malaria wachukue hatua ya kwenda kwenye vituo vya kutolea huduma za afya na kupima na kutibiwa na kumaliza dozi yote ambayo wamepewa. Na pia tuwakumbushe tu wananchi kwamba kwa sasa hivi vipimo na dawa za malaria katika vituo vya kutolea huduma za afya vya umma vyote zinatolewa bila malipo yote kwa mwananchi. Kwa hiyo wasisite kwenda kupata huduma kwa sababu ya labda kuhofia kwamba watatakiwa kulipa fedha.
Mm. Okay.
Yeah.
Sawa, muda umetutupa mkono kweli kweli. Hboy Hassani wa Tabora Iyombo anasema anawapata vizuri sana hapo studio pamoja na elimu anayotupatia huyo dokta. Asante sana, nafikiri kwa kutaja dokta hapo memtaja. Asante sana msikilizaji, muda umetutupa mkono kweli kweli. Na jaribu kuangalia uwezekano wa kupokea simu hapa, lakini naona mambo hayajakaa vizuri, kuna changamoto hapa. Lakini kwa kuhitimisha, walau kwa sekunde chache tukuelekea katika maadhimisho haya, neno walau kwa ufupi ambalo ningependa kumwachia msikilizaji na mwana Tabora pia ambaye mkoa wake umepewa heshima ya kuwa mwenyeji wa maadhimisho haya ya malaria ni nini? Tukianza na Bilea, tutakuja bwana Dismas, alafu tutamalizia kwa Dr. Sijenunu.
Asante sana mtangazaji. Mimi neno langu sina maneno mengi zaidi ya kuambia wanatabora kwamba tunayo kampeni inaitwa Zero Malaria inaanza na mimi. Kwa hiyo Zero Malaria inaanza na mimi, Zero Malaria inaanza na nyinyi wananchi wa Tabora, Zero Malaria inaanza na sisi wote. Kwa hiyo kwa pamoja tushirikiane kuhakikisha kwamba tunachukua hatua kutokomeza malaria. Kwa hiyo Zero Malaria inaanza na sisi wote, tushirikiane kuhakikisha kwamba tunatokomeza ugonjwa wa malaria mkoani Tabora.
Okay. Sawa, karibu bwana Dismas. Wewe ni mkuu wa kitengo cha udhibiti wa mbu waenezao malaria.
Ndio.
Karibu mwana Tabora anakusikiliza.
Asante sana. Ya, asante sana ndugu mtangazaji, na mimi kwa sababu muda sio rafiki niseme tu kwamba wananchi, kwa sababu tunaamini kabisa kwamba mwananchi akifanya kwa sehemu yake, kama tulivyozungumza kwamba mbu anazaliana kwenye maji yaliyotuama na ni kwenye mazingira ambapo huko ndiko wanajamii wapo. Kwa hiyo ili kuweza kutokomeza ugonjwa wa malaria, jamii inatakiwa ifanye kwa sehemu yake, lakini vile vile tunatambua kwamba serikali na yenyewe ina sehemu yake. Usafi wa mazingira ni jukumu la mwanajamii mwenyewe. Naomba sana jamii kuwa na tabia kuhakikisha kwamba tunaweka mazingira kwenye hali ya usafi ili kuzuia mbu asizaliane, kwa sababu mbu ndiye anayeeneza malaria kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Anaweza kana akawepo kimelea wa malaria kwenye damu, lakini kama mbu hayupo ni kwamba hapatakuwa na maambukizi. Kwa hiyo wananchi wahakikishe kwamba wanajitahidi kufanya usafi wa mazingira ili kumzuia huyu mbu asizaliane.
Okay. Asante sana. Nije kwako Dr. Sijenunu Aaron.
Asante ndugu mtangazaji, mi niseme tu Zero Malaria inawezekana kwa mkoa wa Tabora. Nitoe rai kwa wananchi wa mkoa wa Tabora kutumia afua zinazoshauriwa na wataalam na kufanya sehemu yao ili waweze kutokomeza maambukizi ya ugonjwa wa malaria katika mkoa wa Tabora na kuchangia katika kutokomeza ugonjwa huu katika nchi nzima ya Tanzania. Asante.
Okay. Sawa, asante sana msikilizaji. Ndivyo ambavyo tunatamatisha katika mada kwa siku ya leo na wageni kutoka Wizara ya Afya, wageni ambao ni wakuu wa vitengo mbalimbali ndani ya Wizara ya Afya. Tumekuwa na mkuu wa kitengo cha elimu na hamasa ya malaria Bilea Ndekuka, lakini pia tumekuwa na mkuu wa kitengo cha ufuatiliaji na tathmini ya ugonjwa wa malaria Dr. Sijenunu Aaron, lakini pia tumekuwa na mkuu wa kitengo cha udhibiti wa mbu waenezao malaria Bwana Charles Dismas Mwalimu. Hao wote kutoka Wizara ya Afya na ni katika mpango wa taifa wa kudhibiti malaria. Tumewasikiliza, tumezungumza kitu kikubwa ambacho ni kuelekea siku ya malaria kitaifa ambayo yatafanyika hapa mkoani Tabora tarehe 25 mwezi huu wa 4, Alhamisi hapa kesho kutwa tu tafanyika katika viwanja vya shule ya sekondari ya Uyui hapa Tabora. Kwa hiyo chonde na hima, ewe mwananchi, ewe mwana Tabora, fika katika maeneo hayo. Na Bilea hapa amesema shamra shamra zitaanza siku moja kabla, kwa maana tarehe 24. Kuna mambo mengi ambayo yataendelea pale, kuna huduma mbalimbali kutoka Wizara ya Afya, hasa masuala haya ya kudhibiti malaria yatafanyika, huduma mbalimbali zitatolewa pale, msikilizaji. Kwa hiyo hakikisha unafika hiyo tarehe 24 na ni 24 kuanzia saa ngapi unaweza kafika pale?
Tarehe 24 kuanzia saa 2 saa 3 asubuhi kuelekea mpaka jioni saa 10. Kwa hiyo wanaweza wakafika.
Alafu na hiyo siku yenyewe.
Siku yenyewe pia kuanzia saa 2 tunaomba wananchi wajae kwa wingi pale katika viwanja vya sekondari ya Uyui.
Okay. Basi mimi ni kushukuru sana msikilizaji kwa kutenga muda wako kuanzia mwanzo mpaka hivi sasa tunatamatisha. Kwa niaba ya wengine wote ambao wamefanikisha kukamilisha kipindi hiki ninakushukuru, lakini pia niwashukuru sana wageni wetu kutoka Wizara ya Afya, Mpango wa Taifa wa Kudhibiti Malaria.
Asante sana.
Nawashukuruni sana sana sana.
Asante sana.
Asante sana.
Asante sana. Msikilizaji, tunafikia tamati wa kipindi hiki cha Amka na Taa Bora, hasa sehemu ya mada ambayo umetoka kusikiliza wageni kutoka Wizara ya Afya, Mpango wa Taifa wa Kudhibiti Malaria. Sina la ziada, tukutane kesho panapo majaliwa ndani ya kipindi hiki cha Amka na Taa Bora saa 1 mpaka saa 4 za asubuhi tunakuwa tunatamatisha kipindi hiki. Mimi naitwa Pasco Tuliano, lakini upande wa kamera, wale ambao wanatutazama nyuma ya kamera alikuwepo Checheche Jeyara, amehakikisha kwamba unazipata picha zenye viwango na video ambazo zina ubora ukiendelea kufuatilia mada hii. Asante na uwe na asubuhi njema. Lakini kipindi cha Chaguo la Injili kinafuata hivi punde, msikilizaji. Tafadhali endelea kusalia hapa hapa Radio TaaBoraFM.